Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nimefungua muhadhara au nimefungua daura. Ndugu zangu Waislamu, nimeambiwa nina kalima la ufunguzi, lakini muqaddim hapa amenibabaisha akasema kwamba ni muhadhara wa mwanzo, lakini uhalisia ni kwamba ni kalima ya ufunguzi na nimeshafungua daura. Ndugu zangu, napenda kuelezea furaha yangu ya kina kwa kualikwa katika daura hii ilmia, daura ambayo imekusanya mashekhe na maduat wa nchini Tanzania pamoja na nchi jirani. Kwa kweli ni jambo kubwa, ni tukio la kihistoria litakalofanyika katika wiki hii katika mkoa huu wa Moshi, hususan markazi hii kongwe ya Salafiyin. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba kila mmoja wetu anajua kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna lengo jingine la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lah, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kunipwekesha mimi na kuniabudu. Na ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama inavyopasa kumwabudu isipokuwa kwa ilmu. La shaka kwamba kila mmoja wetu analijua hilo, kwamba hatuwezi tukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama inavyotakiwa isipokuwa kwa ilmu. Daura hii ni daura ilmia, kila mmoja wetu anatakiwa afanye hirs ya kupata ilmu, sababu ilmu ndiyo msingi mkubwa wa da'wa hii mubaraka, ad-da'wa salafia. Katika misingi mikubwa ya da'wa hii ni ilmu, na hii ni kufuatia aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama aya iliyo katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Jua kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo kwa aya hii ni kwamba ilmu ndiyo jambo la kupewa kipaumbele, pamoja na kwamba ilmu pia ni ibada. Hatuwezi tukajua ibada isipokuwa kwa ilmu, pamoja na kwamba ilmu yenyewe pia ni ibada, na ni ibada inayosahilisha kumpeleka mtu peponi. Kwa hiyo lazima ilmu ndiyo ufanye ibada. Katika masharti ya kukubaliwa ibada ni ilmu. Alimamu al-Bukhari rahimahullah alivyoweka katika mlango wake katika sahihi yake, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Yaqulu al-ulama fiqhu al-Bukhari fi tarajumihi, bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Mlango huu unaelezea kwamba ilmu ni kabla ya kusema maneno yoyote ya ibada, kabla ya kufanya kitendo chochote cha ibada, Lazima utangulize ilmu. Ibn al-Munir rahimahullah akifasiri na kusherehesha unwani hii ya Imam al-Bukhari yaqul lianna al-ilma shartun liqabuli al-amal, sababu ilmu ndiyo sharti ya kukubaliwa hiyo ibada. Ndio maana Imam al-Bukhari anasema al-ilmu bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, sababu ilmu ni sharti ya kukubaliwa hizo amali. Kwa jambo la ilmu limepewa kipaumbele na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea kwamba ilmu ni katika ibada inayompeleka mtu peponi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kufuata njia hali ya kuwa anataka kwa njia hiyo ilmu, Allah humsahilishia njia ya kwenda peponi. Kuonesha kwamba ilmu pia ni katika ibada inayompeleka mtu peponi. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ni dini ya ilmu, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha ilmu. Kwa dini yetu ni dini ya ilmu, si dini ya ujinga, sio dini ya ujinga. Na ndio maana da'wa salafia pekee, hii da'wa ya haki ndiyo inayoipa kipaumbele jambo hili la ilmu kuliko da'awati nyingine batila, da'awati alhizbiyya, da'awati albid'iyya, zote haziipi kipaumbele ilmu kama dini ilivyoipa kipaumbele ilmu. Lakini da'wa salafia, da'wa mubaraka, ndiyo da'wa pekee ya haki na ndiyo da'wa pekee inayoipa kipaumbele ilmu. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah yaqul al-ilmu bimanzilati al-islam waljahlu bimanzilati al-kufr. Ilmu iko katika daraja ya Uislamu na ujinga uko katika daraja ya ukafiri, kuonesha farq baina al-ilmi wal-jahl. Alfarqu baina al-ilmi wal-jahl, ilmu ni kama Uislamu, ujinga ni kama ukafiri. Jinsi Uislamu unavyoipa kipaumbele jambo hili la ilmu. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima kila mmoja wetu ajipinde na awe na hisi ya kutafuta ilmu, ilmu ya dini, kwa ajili ya kujua ibada zake, kwa ajili ya kujua akida yake sahiha, kwa ajili ya kujua manhaji yake sahihi. Ni lazima ilmu. Na ndiyo maana wale watu wa bid'a, ndiyo maana wale hizbiyun hawajui kutekeleza ibada sahiha, hawajui kufuata manhaji sahihi kwa sababu ya ujinga wao. Kwa sababu ya ujinga wao ndio maana wamebaki katika uzushi, ndio maana wamebaki katika uhizbia, kwa sababu ya ujinga. Kwa ndugu zangu Waislamu, dini yetu nzima inapiga vita ujinga. Dini yetu inatilia umuhimu na kuamrisha ilmu na kupiga vita ujinga, kwa sababu ujinga ndio unaomfanya mtu asifuate ibada za haki, asifanye ibada za haki, ibada zilizo sawasawa, ibada zinazoamrishwa na Allah na mtume wake. Na ndiyo maana hawafuati manhaji iliyoamrishwa na Allah na mtume wake, kwa sababu hawataki kusoma ilmu, kwa sababu wanataka kubaki katika ujinga. Ndugu zangu Waislamu, alhadithu dhu shujun, na mimi si muhadhir leo, si muhadhir, nimeambiwa nifungue tu na nimeshafungua. Kwa ndugu zangu Waislamu, sitaweza kuendelea kwa sababu muhadhiri yupo na yuko tayari kutoa muhadhara, nisije nikachukua dakika zake nyingi kwa maneno yangu ambayo pengine hayatakuwa na faida sana kama muhadhiri atakayekuja kukadimisha muhadhara wake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika daura yetu hii, atupe manufaa katika daura yetu hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aitilie baraka daura hii na tufaidike Kwa ilmu walizokuja nazo hawa mashekhe wetu. Barakallahu fikum wa jazakumullah.